Kiutaratibu hatutakiwi kunywa pombe, lakini inapo wale mnaosema kwamba lazima tunywe, ni chupa moja lisaa moja. Kwa ukienda mahali kunywa, wewe ukitaka masaa mawili, chupa zako mbili, kunywa taratibu. Ukinywa pombe leo inatoka baada ya siku mbili, inachukua masaa 48 kutoka. Kwa kama kuna ulazima, tafadhali. Na kwa kina mama ni nusu ya hapo. Kina mama, kama baba anakunywa chupa mbili, wewe unakunywa moja. Yeye akinywa moja, wewe unakunywa glasi. Sawa? Kwa sababu pombe zina athari nyingi, na moja uzito utakwenda juu, kwa sababu ukinywa pombe mwili unasema hiyo ni sumu. Kwa hiyo unaanza kusaga pombe, unaacha kusaga chakula. Kwa hiyo ndio maana uzito unazidi kuongezeka kwa kila mtu. Huku sihitaji kuambia kuhusu mazoezi kwa sababu najua kila mtu anatembea huku au amepanda baskeli. Naomba tutembee sana, kwa sababu kawaida tunashauri wagonjwa na watu wale walikuwa wazima tutembee hatua 10,000 kwa siku. Tukiwa kule mjini, wale ndo watu wa bodaboda, bajaji, magari binafsi na mwendo kasi na kadhalika, lakini huku najua kila mtu anatembea. Sasa mwisho kabisa, kabla sijasikiliza maswali, kuna fundi cherehani huku wapo? Sasa wale mafundi cherehani, nilikuwa naomba tuwapime kina baba wote, tuwapime kina mama wote. Baba yoyote mwenye kiuno zaidi ya inchi 40 afya yake ni changamoto. Kina mama wote wenye kiuno zaidi ya 35 afya yake ni changamoto, maana yake ana uzito mkubwa. Sasa utakuletea magonjwa yasiyo kuambukiza. Jinsi ya mtindo wa maisha unavyoweza kukuletea maradhi na kitu gani unachoweza kukifanya. Na kubwa tu niliseme kwa mistari miwili. Moja, tuepuke sana vyakula vyenye sukari nyingi. Sukari haijawahi kumwacha mtu salama. Na labda kwa taarifa yenu tu, kulikuwa hamna sukari duniani miaka 300 tu iliyopita. Kulikuwa hamna kitu kinachoitwa sukari. Sukari ni kitu ambacho sisi sasa binadamu wa sasa hivi kwa maendeleo ndo tumekuja kukianzisha. Kwa sababu unapataje sukari? Si lazima uipeleke kiwandani miwa ikasagwe kanini, kwa lazima uchanganye na madawa. Kwa kulikuwa hamna kitu kinachoitwa sukari. Tafadhali tuepuke vitu ambavyo vina sukari nyingi, kwa sababu sukari haitunzwi mwilini, inageuka inakuwa mafuta, inakaa kwenye ini. Ikikaa kwenye ini ndio inakuja kuleta ugonjwa mwingine unaitwa insulin resistance, au ile homoni insulini haifanyi kazi sawa sawa, na unaishia kupata kisukari. Ndio maana hapo zamani tulikuwa tunaita kisukari cha watu wazima, lakini tumeliondoa lile neno watu wazima kwa sababu kina mama nao siku hizi wanajaza watoto juisi, wanajaza watoto sukari, wanajaza kila kitu. Kwa tujaribu kupunguza sana sana matumizi ya sukari. Tujaribu kupunguza ulaji mwingi sana wa mara kwa mara kwa siku. Zamani kina mama tulikuwa tunakunywa chai asubuhi, chakula mchana na chakula jioni, sio? Sasa siku hizi watoto wetu wanakula mara 5 6 kwa siku. Ameona togo akaona togo akanywa, hapa ameona ubuyu amekula, ameona sijui kitu gani amekula. Yaani saa zote sisi tunakula tu mchana kutwa. Hiyo sio afya njema. Wenzangu wa kijiji chetu hiki, kula tunda. Kina mama msitengeneze juisi. Mama, naomba tu niambie, ili uweze kupata juisi glasi moja bila kuchanganya maji, naomba niambie maembe mangapi utatumia? Wewe niambie tu yoyote unaofikiria. Matano. Umemsikia mama? Sasa baba, mama kakupa glasi moja ya juisi ya embe asubuhi, kwa hiyo umekula maembe matano. Mchana kakupa glasi ya pili, kwa hiyo maembe 10. Jioni kakupa glasi nyingine au maembe 15. Kwa siku 10 utakuwa umekula maembe 150. Kwa mwezi utakuwa umekula maembe 450. Sasa umekula shamba. Unategemeaje afya yako iwe salama?